Mfano mzuri tunamuona Ayubu. Ayubu anateseka, anakipitia kwa kipindi kigumu, si kwamba ametenda dhambi, si kwamba amerogwa, ni Mungu anataka kumuinterview. Na Mungu asifiwe sana. Hiyo ni Mungu alikuwa anamuinterview. Lakini kuna ile kama wana wa Israeli wametenda dhambi, naye Mungu akawaweka kwa mikono ya Wamidiani. Ukisoma Wafalme, not Wafalme, Waamuzi 6 kuanzia 1, utapata wana wa Israeli walipotenda dhambi, Mungu akawacha mkono wa Wamidiani ukawa na nguvu kwao. Wakaanza kupitia kwa mateso, wakaanza kupitia kwa hali ngumu. Alafu baadaye Mungu huyo akainua mtumishi wake Gideoni. Akamwambia Gideoni, ni wewe utaokoa wana wa Israeli na mkono wa Midiani. Lakini kabla hujaokoa wana wa Israeli na mikono wa Midiani, utavunja madhabahu ya baba yako. Unafunuliwa mambo yale ambayo yatakayokuwako. Kwa lugha nyingine tena ni fumbo. Mpaka kuwa na mtu aliye na ufunuo. Kuna mtu amefika mahali pale. Ufunuo wa Yohana 9. Ufunuo wa Yohana ni kitabu cha mwisho. Kwa Bible yote kitabu cha mwisho ndio Ufunuo wa Yohana. 9 mstari wa kwanza.
Ufunuo wa Yohana 9:1.
Inasemaje?
Malaika wa tano akapiga baragumu, nikaona nyota iliyotoka mbinguni imeanguka juu ya nchi, naye akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu.
Aha. Aha. Akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu. Kuzimu si mahali pazuri. Malaika alitoka wapi? Mbinguni. Na alipotoka mbinguni akapewa ufunguo wa kuzimu. Ina maana ya kwamba ni Mungu amemtuma. Na tunaambiwa ya kwamba malaika watano, hatuwezi enda tano kama hakuna nne, kama hakuna tatu. Aliposhuka akapewa ufunguo. Naye ufunguo ile amepewa ni ufunguo wa kuzimu. Aha.
2.
Mbili.
Akalifungua shimo la kuzimu,
Akalifungua shimo la kuzimu.
moshi ukapanda kutoka mle shimoni kama moshi wa tanuru kubwa.
Aha. Shimoni. Aha.
Jua na anga vikatiwa giza kwa sababu ya ule moshi wa shimoni.
Aha. Aha. Sasa lile shimo lilipofunguliwa, kile kilitoka kwa hiyo shimo hakukuwa na watu, kulikuwa na moshi. Wale wameoji movie za Nigeria, unaonanga chupa na chupa hii, unaona ndani ya hiyo chupa kuna mtu. Unaona hata upendua hivi unaona mtu anapenduka, lakini ukafungua ile chupa ni moshi huwa inatoka. Na Mungu asifiwe sana. Na ukienda hata wale wamesababisha accident kwa barabara ya magari, wakati mwingine huwa wanaona ni kama wameona mtu. Wakifika pale aweke breki, si mtu, anaona moshi. Na Mungu asifiwe sana. Sasa kumbuka, ufunguo aliyopewa ni ya kuzimu. Alipofungua kule kuzimu, kila kilitoka ndani ni moshi. Moshi kwa lugha nyingine ni maroho. Amen. Moshi ulipotoka ndani ulienda mpaka ukafunika jua. Sasa wewe angalia na ushike hiyo picha. Moshi ulikuwa moshi kiwango gani? Moshi ikaenda mpaka ikafunika nini? Jua. Na ilipofunika jua kukawa na giza. Ambia jirani yako giza kwa kabila ya kwenu. Na Mungu asifiwe sana. Hujawahi sikia mtu anatembea anasema mimi vile mnaniona hivi niko kwa giza tu. Amen. Vile mnaniona niko. Sasa ukachambua muulize aje, atakwambia sioni mbele na sioni nyuma. Hata vile shule zinaenda kufunguliwa, mimi naona giza. Amen. Ina maana ya kwamba kuna moshi imetoka wapi? Kuzimu. Na moshi ilipotoka kuzimu ikakuja sasa, haijafunika jua, imefunika macho yako. Hauoni baraka, hauoni mambo mazuri, unaona giza. Amen. Amen. Anaona nini? Giza. Vile mnaniona hivi, kwa watoto wangu, kwa ndoa yangu, mimi ninaona giza. Yaani akishika picha ya ndoa yake, aangalie mpaka vile watazeeka, waanze kutembea kama shosho na kukaa, haoni. Anaona giza. Na Mungu asifiwe sana. Na Mungu asifiwe sana. Inatakana diko ukikaa na njugu karanga, uone mpaka vile mtakuwa tushosho na kukaa. Hiyo picha inatakana uione. Uione Wawili. Lakini kama hauoni, uelewe kuna hatari. Kama huoni picha, uelewe kuna nini? Kuna hatari. Kuna sehemu moja tu Osoila huwezi ukaona. Siku ya kukuja kwa Yesu. Siku ya kukuja kwa Yesu ya uwezo ukafanya namna gani? Ukaona hiyo picha. Lakini maisha yako vile yako, kama uko kwa roho tunatakana uone mpaka sasa mmebakia wawili tu, mnauliza nani ataenda hiyo kitu huko? Nani? Na Mungu asifiwe sana. Sasa sijui nani angeleta kamchukuu tukae nako, nitakana uanze kuona hiyo picha. Lakini moshi ukiwa umetoka kuzimu na umefunika, hautaona, utaona giza. Amen. Kuna mtu hapa anaona giza saa hii. Kuna mtu hapa anaona nini? Giza. Kwa sababu ufunguo uliletwa kuzimu kukafunguliwa, moshi ukatoka huko ukaingia kwa macho yake. Kale kama msichana kanaona viti ya watu sita. Unajua yako kuzimu. Maana zile kile kiko ndani mwake ni maroho waliokufa. Na kama hujajua, maroho waliokufa iko na haki, huwa inadai. Amen. Huwa inadai. Inasema tuliuawa, wewe ni nani? Hujauawa. Tulinyongwa, tunataka tukuje tuzikwe. Hata ukisoma maandiko utaipata. Sitaki tuongelee hapo hapo kwa Ufunuo tu 6:9 utaipata. Sina maroho iko na haki. Na sitaki kuongelea pale, nataka niongelee wewe unayenisikiliza uko hai. Kuna giza imefunika maisha yako. Amen. Nisikilize hapo mwisho nitakwambia giza ilitokea wapi. Mstari wa pili huo.
2, akalifungua shimo la kuzimu, moshi ukapanda kutoka mle shimoni
Aha. Moshi ukapanda kutoka humo shimoni kama moshi wa tanuri kubwa.
kama moshi wa tanuru kubwa. Jua na anga vikatiwa giza
Aha. Jua na anga likatiwa giza.
kwa sababu ya ule moshi wa shimoni.
Aha.
3, Nzige wakatoka katika ule moshi
Tatu. Nzige wakatoka katika ule moshi wakaenda juu ya nchi,
wakaenda juu ya nchi, wakapewa nguvu kama nguvu walio nayo nge wa nchi.
wakapewa nguvu kama nguvu waliokuwa nayo nge. Nge ndio nini, pastor?
Okay.
Scorpion inaumanga. Na Mungu asifiwe sana. Sasa nini wanapewa nguvu? Nzige.
Nzige.
Nzige ndio locust.
Loka.
Zikiingia hapa Kenya, saa hapa Kayole saa hii tu, nusu saa hii itapita mtalia. Na Mungu asifiwe sana. Zinapenda kukula nini? Green. Na nzige ni roho ya umasikini. Nzige ni roho ya umasikini. Hii kila ambayo iko na nzige haina utajiri. Kama ni mahindi, kama ni nini, inakuliwa yote. Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Ikiingia Kenya hapo mahali popote, nusu saa utasikia taarifa breaking news. Na Mungu asifiwe sana. Lakini sasa hizi nzige tunaambiwa zikapewa nguvu zaidi. Amen.
Amen.
Zikapewa nguvu zaidi.
Zaidi. 4, Wakaambiwa wasidhuru majani ya nchi, wala kitu chochote kilicho kibichi, wala mti wowote, ila wale watu wasio na muhuri ya Mungu katika vipaji vya uso zao.
Ine. Aha. Sikiliza. Aha. Hapo fanya uwe. Nzige kutokea mwanzo. Wale mko na baba, kaeni na baba zenu wakiwafundisha maneno, mkiwauliza maswali. Mimi nilikaa na baba ndiye alikuwa ananifundisha juu ya nzige. Sasa ukisema nimeona, anakuambia wacha ujinga mtoto, hujaona. Ila wewe unaonanga ni grasshopper na mrunde. Kwa Kiluhya tunaitanga na mrunde. Sasa na mrunde, na alikuwa anatumianga mfano na mrunde nende chisike chihalala tawe. Na grasshopper na nzige haiwezi nikakaa pamoja. Maana grasshopper kanaenda pole pole, kukula kanakula pole pole. Na nzige ikivamia ni hivyo, ni kurarua. Sasa ndio baba atumie ile mfano, alikuwa anamaanisha sasa kuna Germany hapa na kuna huyu kijana. Wewe ni kijana mamse. Yeah. Kuna story mnaweza ongea ukiwa na Julius, lakini kuna story hamwezi ongea kijana akiwa hapa. Sasa baba alikuwa na group, wewe ni nzige na hili ni grasshopper.
Sasa hata ukianza kuongea tutasikia na kukemea na kuambia mtoto, kwani wewe umesahau grasshopper iko hapa. Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Na mrunde nende kisike bihalanga alala tawe. Sasa wale wako na baba, unaweza kukaa na yeye kidogo tu, utajifunza kwake mambo mengi. Mimi hata kama baba alienda aliniwacha na mambo mengi na nilijifunza kwake. Na Mungu asifiwe sana. Na ilifika mahali mpaka alikuwa anaambia watu hawa si watoto wangu, hawa ni mandugu zangu. Nikiwa hata na shida nitashare na hawa, siwezi share na mandugu zangu. Kwa sababu kuna Kaini na kuna Abel. Alikuwa anaongea, anasema kuna Kaini na kuna nani? Abel. Sasa unajua mtoto wake hawezi kuwa Kaini, but ndugu yake anaweza kuwa nani? Kaini. Na sasa si unaona inafanyika huko Sikamera huko, Sikalame huko, kuna Kaini huko ameua ndugu yake. Na Mungu asifiwe sana. Sijui kama unanielewa. Nzige zimeandikiwa kukula girini, zimeamrishwa kukula girini. Hata zikiingia hapa hautasikia zimekula watu ama zimekula ng'ombe. Na Mungu asifiwe sana. Hata watu wa Bungoma zinawaogopa. Watu wa Bungoma waliziongojea sana zienda, hazikuenda. Wakatengeneza masikio hazikuenda. Zilichezea huko Central, ndio penye zinachezea watu hawajui kuomba Mungu. Na Mungu asifiwe sana. Ni kuongea nimeongea tu, hii haina maneno, wanajua kuomba Mungu, lakini hazikufika Bungoma, zilifika wapi? Kirinyaga zikapindukia huko. Sasa nzige zimeamrishwa zisikule nyasi, zisikule nini? Matawi, na zisikule hata miti, na zimeongezewa nguvu.
5.
Tano,
Wakapewa amri kwamba wasiwaue, bali wateswe miezi 5
wakapewa amri kwamba wasiwaue, wateswe miezi 5. Watese nini?
wanadamu.
Watu watese wanadamu, na si kuwatesa tu ati kukula mimea yao. Haleluya! Mimea iko, lakini wanakuliwa, na wale wanakuliwa ni wale hawajawekwa rubber stamp ya Mungu. Amen.
Amen.
Wale hawajawekwa rubber stamp ya nani? Ukisoma kwa Kutoka ni 13:12 ama ile inasema wachinje kondoo alafu waweke kwa mlango alama. Ni Kutoka 13 13:11. Na Mungu asifiwe sana. Ya, naona ni hiyo. 13:11. 13:11.
Itakuwa hapo Bwana atakapokuleta katika nchi ya Kanaani kama alivyokuapia wewe na baba zako na kukupa, ndipo utamwekea Bwana kila afunguaye tumbo na kila mzaliwa wa kwanza uliye naye azaliwaye na mnyama, hao waume watakuwa ni wa Bwana.
Aha. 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 Aha.
Kila mzaliwa wa kwanza wa punda utamkomboa.
Ni pale nyuma ama mbele? Iko ni. Inataka tu ile ya kondoo. Ni hapo tu, lakini ni nyuma ama mbele? Aha. Kuna mtu anaiona hiyo? Walichinja kondoo. Walipochinja kondoo walikuwa wanaweka alama kwa mlango ili yule malaika wa kuangamiza watu. Hebu soma 12.
Bwana akamwambia Musa na Haruni, amri ya Pasaka ni hii, mtu mgeni asimule, lakini mtumishi wa mtu sio yeye.
12.
12:21.
Aha.
Hapo ndipo Musa akawaita wazee wa Israeli na kuambia, nendeni mkajitwalie wanakondoo kama jamaa zenu zilivyo, mkamchinje Pasaka. Nanyi twaeni tawi la hisopu mkalichovye katika ile damu iliyo bakulini na kukipiga kizingiti cha juu na miimo miwili ya mlango kwa hiyo damu iliyo katika bakuli. Tena mtu yeyote miongoni mwenu asitoke mlangoni mwa nyumba yake hata asubuhi. Kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hawa Wamisri, na hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu na katika ile miimo miwili, Bwana atapita juu ya mlango, wala atamwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu kuwapiga nyinyi.
Watakuwa wameweka alama kwa mlango. Na tukienda sasa, kuna makanisa zingine ni makanisa za kiroho. Ukienda kwa mlango utapata wameweka alama ya redi na kamsalaba, ni nyumba yake, na wengine watashona mpaka kwa nguo. Na Mungu asifiwe sana. Wameweka nini? Alama. Sasa hii ninayoongelea ni alama ya Roho Mtakatifu. For example, vile tumesema Jumapili tutakuwa na maombi ya kuombea watoto wapi? Hapa. Katika ulimwengu wa roho ni alama tunaweka kwao. Na Mungu asifiwe sana. Hii alama kama hujaielewa, nifafanue kwa lugha nyingine kidogo unielewe. Mara yangu ya kwanza kwenda Mombasa ilikuwa 203. Nikakutana na mtu mmoja yule anakaa Mombasa na hamjui Mungu, akaniambia, sasa ndio uende Mombasa na ukae kwa amani, tafuta mafuta ya nguruwe ama mfupa wa nguruwe. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia ukiwa nayo ukifika kule mapepo hayatakuona na hayatakusumbua. Oh, nikapata utafsiri. Sasa ukishachukua hiyo ni kama kitambulisho ya kusema mimi ni miongoni mwenu. Sasa ikikuja inaona hiyo inasema huyu ni wetu, inapita. Ikikuja inapata yule hana rabasabu yao, inaangamiza. Na Mungu asifiwe sana. Nimekupatia mfano wa Mombasa. Na pia hapa kuna watu wamechukua mfupa ya nguruwe, wakachukua mafuta ya nguruwe. Wengine hujipaka, wengine wakaweka kwa mamilango, wengine wakaweka mahali waliweka. Hiyo uelewe ni alama umejiwekea. Kando na mfupa ya nguruwe, kando na mfupa ya nguruwe, ilishi yoyote ile ulibeba, uelewe ni alama ulibeba ya kuonyesha wewe ni miongoni mwa waganga na wachawi. Sasa ile roho ya shetani ikikuja, ifike ione ile kairisu kwa lako, inasema huyu ni wetu. Na Mungu asifiwe sana. Lakini sasa ile tunasoma hapa ni ya ulimwengu wa roho, wale wanamjua Mungu. Watoto tutakapowaombea tutaweka rubber stamp kwao ya Yesu Kristo. Haleluya. Mapepo yakiwaona itakuwa inaona ni kama inaangalia kwa kioo, inachomeka alafu inatoka. Na Mungu asifiwe sana. Hiyo ni mambo ya Sunday. Na ya Jumapili hii nataka nikwambie wewe baba, mama uko hapa, kama haujawekwa rubber stamp ya Yesu Kristo, kuna nzige wameinuliwa. Na nzige wameinuliwa na wameongezwa nguvu zaidi. Na wamesema wasikule chakula ile huwa wanakula. Wabadilike waanze kukula watu. Na Mungu asifiwe sana. Kupewa nguvu zaidi ni kusema namna gani? Karibu nyinyi hapa wote mmeshakuwa kwa gari ikakwama, alafu mkasukuma. Niliona wamama walipawa mahali wakisukuma gari. Na Mungu asifiwe sana. Ni wamama tu imekwama, nasema sukuma. Kwa nini wanasukuma? Wanaipea nguvu. Wanaipea nguvu. Na Mungu asifiwe sana. Frederick kuja. Nataka upande hapa juu. Uwezi. Hata ukajaribu. Jaribu, acha drama, jaribu tu vile unaweka mguu kwa alafu unajaribu unaenda. Hivi tu, hivi tu ishike tu hivi alafu jaribu kwenda. Jirushe juu. Na akapewa nguvu. Akapewa nguvu. Akapewa nguvu. Akapewa nguvu. Amepanda ama hajapanda? Kwa nini? Amepewa nguvu. Shuka pole pole. Shuka tu, usiogope.
Sijui kama kuna mtu ananielewa. Sasa hizi nzige hazikulangi watu, hizi nzige haziumi watu, lakini hizi nzige tunaambiwa zimetoka, in fact ziko kwa moshi. Nzige zile zinajulikana zenyewe, hata zikaingia hapa na kijana apiga drum set, hazitasimama, zitaenda. Nzige zile zinajulikana, kukapatikana na moshi, hazitasimama, zitakwenda. Lakini zile nzige zilikuwa zimepewa nguvu, zikaambiwa hata msikie makelele msiogope, hata msikie moshi msiogope, na zinapewa nguvu na Mungu. Na Mungu asifiwe sana. Na zinaamrisha mwende muume watu kama nini? Nge, bila woga. Amen. Dunia tunayoishi hii, kuna watu wako kwa kipindi kigumu, kwa sababu kutokea mwanzo hawakuwekwa rubber stamp ya Mungu. Naye Mungu ameshughulika, ameshukisha malaika watano. Malaika watano ameshuka, ameingia kuzimu, amechukua ufunguo na ameamrisha nzige zimetoka huko na zimepewa nguvu maradufu. Ila hali uko ndani sio yako. Kuna nzige wanakukula, kuna nzige wanakuuma, hakuna mchawi. Amen. Amen. Nzige wameshuka na wameongezewa nguvu maradufu. Chora chora hapo, nimesoma hapo. Chora chora hapo, hii ni 2023. Chora chora ili utasahau. Zimepewa nguvu maradufu.
Na maumivu yao yalikuwa kama kuumwa na nge aumapo mwanadamu. 6.
Sita.
Na siku zile wanadamu watatafuta mauti, wala hawataiona kamwe.
Sasa unajua wameambiwa ni miezi ngapi? Miezi 5. Na miezi 5 mbele ya Mungu inaweza kuwa hata miaka 5. Na inaweza kuwa hata miaka 20. Mtu ako kwa kipindi cha mateso tu anateseka. Na Mungu asifiwe sana. Hata na siku hiyo mwanadamu atatafuta mauti lakini hataiona. Halo!
Yes.
Mwanadamu atatafuta mauti lakini hataiona.
Nao watatafuta kufa, nayo mauti itawakimbia.
Watatafuta kukufa nayo mauti itawakimbia. Hapo ukianza kugoogle huwezi kukosa watu. Wale wametamani hata kukufa na wakufi. Wale wamekunywa sumu wakufa na wakufi. Na Mungu asifiwe sana. Ina maana ya kwamba kuna kipindi kigumu uko ndani, na kile kipindi kigumu uko ndani ni nzige ziliamrishwa zikuje zikukule. Na Mungu asifiwe sana. Nzige zinaamrishwa na sababu. Watu wamegeuzwa madhabahu, wameichukua kama vile wanavyoielewa tu nyumba yao. Hata ukasema leo hii sasa toa tithe kamili, mtu anakuja kama drama. Mungu akiwa mbinguni anakasirika. Mungu akishakasirika anatuma malaika watano. Kwa nini si wa sita na wa saba? Unajua malaika watano ni defense. Namba 5 kwa mpira na kuanga defense. Sasa ndio ile Mungu amemtuma akuja afungue na achunge nzige zisikule kirini, zikule watu tu. Na Mungu asifiwe sana. Na tunaweza pata mtu wa kwenu anaweza kugonjeka mpaka anaona mniombee tu hata nikufa na akufi. Amen. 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 Unatafuta kifo lakini kifo hakitakuja. Kinakutoroka. Utapata kuna mtu alienda aingia kwa gari, gari mgonge, gari ikaweka breki. Akarudi tena akajitupa kwa maji, maji ikamsukuma ikamweka huko kando, hajakufa. Kifo kinakutoroka. Kifo kinakutoroka kwa sababu Mungu anataka ubadilike. Mungu anataka ubadilike. Na Mungu asifiwe sana. Kuna uwezekano unateseka, unaangalia mchawi wa kwenyu, kumbe hata mchawi hayuko kwa nafasi. Unateseka, unaangalia laana ya kwenyu, shosho ama babu ama nani. Tatizo ni wewe.
Ile unafanya. Wale waliingia kwa Holy Power miaka 5 imepita. Ukienda waulize kila mtu kuna maagano aliweka. Akasema mimi hapa nitafanya hii na hii. Naye Mungu amekusaidia. Ukasonga hatua fulani. Sasa umetoka kwa njia umeenda kwa njia yako. Kama nzige hawajafika, geuka mara moja. Na Mungu asifiwe sana. Mungu atatuma na malaika atafungua kuzimu. Hii ni message nimekuletea 2023. Ubarikiwe ukose kubarikiwa, hiyo ni taarifa nimekuletea. Nzige watashuka. Utatamani hata kutoka kwa hiyo ndoa hautatoka. Na utapata mateso ukiwa hapo tu. Kama ni Elizabeth anaambia hawa mama, vile mnaniona hivi, Dikoni ananipiganga. Ai, Dikoni atakuja kuniua. Na sitake kwa hiyo ndoa. Akipanga mizigo leo anataka kutoka, Dikoni anaingia na samaki, anaingia na nyama. Elizabeth anapenda nini sana? Kuku. Anaingia na jogoo. Na Mungu asifiwe sana. Sikiliza vile Mungu ameamrisha uteseke upate mateso. Dikoni anaingia na nini? Jogoo. Na kisu. Anasema hey mama, mambo ya jana tuachane nayo, tuchinje hii kuku tuku. Sasa Elizabeth ndio wa kwanza kupigia watu wa kwao simu, amebadilika. Ni kama vile mliniombea, amebadilika. Maombi imefika na imejibiwa. Amen. Baada ya siku mbili tatu mpaka watu wa kwao watachoka. Waseme shauri yako, tumenawa mikono. Na Mungu asifiwe sana. Sababu tatizo si diko, tatizo kuna maagano mliweka na Mungu na mmefika mahali mmewacha hayo maagano. Na Mungu akiwa mbinguni amewaachilia nzige. Nazo sikiliza vizuri. Bible inasema ati nzige wakaambiwa wasiwaue, wawatese tu. Hiyo hujaelewa. Yaani mama fulani magonjwa yako hayatakuwa lakini inakutesa tu. Kule kwetu tunaamini na iko hivyo. Kama mtu aliuanga watu wa kufanya haraka, anagojekanga mpaka wanatandika hivi, anakauka huku kidogo, tena wanapendua, wanatandika hivi, wanatoa kwa jua, wanarudisha kwa nyumba. Sababu Mungu ameamrisha nzige wamkule na asikufe. Anatamani kukufa na hata kufa. Anatamani mauti hata yaona. Amen. Amen. Naongea mambo ile iko hapa. Naongea mambo ile iko hapa. Angalia vile ulijua Mungu. Angalia vile ulikuwa unatafuta kazi. Angalia vile ulikuwa unatafuta ndoa. Yale maagano uliweka na Mungu wako ndio yale unafanya. Yale maagano uliweka na Mungu wako ndio yale unafanya. Vile uliahidi Mungu utaingia kwa kanisa ukimwabudu, ukimtukuza, ndio vile huko. Sasa Mungu akakubariki ukanunua ka TV kakubwa kidogo kushinda hii. Kazi yako ni kukaa kwa nyumba tu na remote. Hakuna mahali unaenda. Nzige watakukula. Badilika leo hii. Badilika leo hii. Toka kwa ile njia umeingia leo hii. Na Mungu asifiwe sana. Kuna matendo ulikuwa unatenda kanisani, uliwacha. Kila unatafuta ni nzige. Umeenda kwa daktari, wanapima hakuna ugonjwa. Wanapima kila kitu. Kila kitu, ile ugonjwa yote daktari wanapimanga, wanapima hakuna ugonjwa. Na wewe unaumia kuumia. Hiyo rudi kwa Mungu. Na kama ni kazi unaijua kazi vizuri, unaenda unafanya quotation mpaka wanahakikisha watakupatia na mwisho hawakupatii. Customer wameenda. Kuna mahali ulipotelea. Na ulipopotelea Mungu akaleta nzige. Sasa ile kazi yako kuna mahali imeshikiliwa tu ili usikufe, lakini kila unaona ni mateso tu. Amen. Amen. Maandiko yanasema na wakaamrishwa, wakapewa nguvu, wakaongezewa nguvu.
Na wakaambiwa wasidhuru matawi, nyasi, watu. Na wakasema watateseka kwa miezi mingapi? 5. Kutiwa nguvu ni kusema namna gani? Shadraka, Meshaki na Abednego wakasema sisi na Mungu wetu, na hata kama ni kwa moto tutachomeka. Mfalme hasira ikapanda, akaamrisha waongeze moto mara 7. Lakini walipoongeza mara 7, Shadraka, Meshaki na Abednego walitembea kwa moto kana kwamba ni nchi kavu. Kwa nini? Walikuwa na rubber stamp ya Mungu. Oh, walikuwa na rubber stamp ya Mungu. Sikia vizuri, nzige hazikukula watu wote. Nzige zilikula watu wala hawana rubber stamp ya wana rubber stamp ya Mungu. Mwambie kama unaibianga Mungu wewe una rubber stamp. Sifundishi ndio walete tithe kule. Mwaka imepita utoangi tithe. Umesikia nimeshindwa kukula. Umeshindwa, nimesikia nimekosa kusonga na mambo yangu. Mlango huu ukifungwa na mlango mwingine unafunguliwa. Isipokuwa neno moja ninalijua. Kila unatafuta ni nzige waingie. Kila unatafuta ni nzige waingie. Kuna uwezekano kuna baadhi hawajaingia, lakini wakiingia utashangaa. Sikiliza vizuri. Ati huyu mtu anatamani kukufa na hakufi. Hapo ukitafuta utakosa hata wawili watatu. Yule mtu ametamani tu mpaka akakunywa hata sumu, akakunywa sumu akaona leo hii kufa, lakini hakukufa. Akaenda kwa gari, gari ikamuinua na upepo shwapu ikamtupa huko, akasema huyo kwisha. Kwenda kuangalia unapata ako hai. Na Mungu asifiwe sana. Amen. Patia Yesu sadaka makofi mazuri. Natamani kupatikana hapa na watu wale wamewekwa rubber stamp ya Mungu. Ukiwa na rubber stamp ya Mungu, hata nzige zikikuja hazitakuuma. Waganga na wachawi hawatakuweza. Amen. Sikiliza wale watu wamewekwa rubber stamp bila wanakaa. Huyu mtu anaitwa Danieli. Huyu mtu anaitwa Danieli. Watu wakamchochea, wakamfitini, wakamvunja moyo, wakasema hata asiombe. Wakatengeneza sheria wakapitisha. Hakuna kuomba Mungu aliye mbinguni kwa siku ngapi? 30. Danieli akasema mimi na Mungu wangu atabaki kuwa nani? Yaani mtu wa msimamo wake anabakianga kuwa na nini? Na msimamo wake. Danieli akaendelea na maombi, wakasikiliza, wakapeleka ujumbe. Wakasema enda sikiliza vizuri. Wakasikiliza, wakasikia tena Danieli anaomba. Na Mungu asifiwe sana. Wakasema Danieli, hata tumekurekodi. Ni wewe huyu ama si wewe? Ni tarehe ya leo ama si tarehe? Na sheria ilipitishwa lini? Ilipitishwa jana, mtu asiombe. Hii sio ya kitambo, hii ni ya saa hii. Danieli anasema ni ya ukweli. Sasa fanya vile mtafanya. Kama hujaelewa. Danieli alisema fanya ile mtafanya, lakini Mungu wangu mimi siwezi nikamwacha. Mfalme akaamrisha simba zisipewe chakula. Amen. Simba zisipewe nini? Chakula. Zikashinda njaa. Ziliposhinda njaa, wakaenda wakafunua lile shimo, wakatupa kule Danieli na wakafunika lile shimo. Kwa sababu Danieli alikuwa na rubber stamp, Mungu akafunga midomo ya simba. Rubber stamp. Kupatikana na mtu aliye na rubber stamp, waganga na wachawi hawatakuweza. Majini, falme za wachawi hazitakuweza. Weka rubber stamp kwa watoto wako. Weka rubber stamp kwa watoto wako. Na ndio Yeremia anasema watapigana na wewe lakini hawatakuweza. Si kila mtu yule ambaye amewekwa nini? Rubber stamp. Na yule hajawekwa rubber stamp, kaa tayari kuumwa na nini? Na nzige. Utatamani hata kukufa lakini hautakufa. Kila utakuwa unaona ni kisa tu. Amen.
Inaweza ikafutika. Rubber stamp utajuaje imefutika? Ile appetite ya kuomba itaanza kukutoka. Vile ulikuwa unaomba si vile utaomba. Vile ulikuwa unaingia kwa kanisa si vile utaingia. Hiyo ni ishara ya kuonyesha rubber stamp imeanza nini? Kufutoka. Na hiyo rubber stamp ikitoka, ile inaingia ni ya shetani. Pepo mchafu mtokapo mtu, pitia mahali pakavu pasipo na maji. Ulikuwa unaingia mkesha, leo hii unaona tulale kwa nyumba. Kila unatafuta ni mapepo irudi. Rubber stamp ya Mungu iondoke, ya mashetani iingie. Ulikuwa unaingianga kwa kanisa mapema. Leo hii ukitaka kuingia kwa kanisa, udhaifu imeingia. Uelewa ukoikoi imetoka wapi? Imeanza kuingia, na vile imeanza kuingia, kila unatafuta ni rubber stamp ya Mungu iondoke kwako, mapepo iingie. Na mapepo ikiingia, ile matatizo ulikuwa nayo utaiona. Hiyo matatizo ulikuwa nayo utaiona. Kuna uwezekano wewe ndio umesababisha boma lenu limepona. Kuna uwezekano wewe ndio umesababisha boma lenu limebarikiwa. Sasa ukirudi nyuma uelewe ni rubber stamp unaondoa wapi? Kwenu. Kila kitaingia kwenu utashangaa. Siwezi ogopa kukutangazia hiyo. Siwezi ogopa kukutangazia hiyo. Nzige watakuja na watakuwa wamepewa nguvu kushinda vile walikuwa mara ya kwanza. Wewe utaona mvua imenyesha ya mawe inapiga vyakula hapa na pale haijanyesha. Sababu pale pamewekwa rubber stamp na hapa pajawekwa rubber stamp. Amen. Amen. Katanaorera obulire. Unaweza ambia watu kuna mahali unaenda na kumbe hakuna mahali unaenda. Msingi uliweka mzuri, lakini kule juu maanza kujenga madogonyo. Maanza kujenga vitu ya ajabu ajabu kule juu. Msingi ulipoanza uliweka msingi mzuri. Kila unatafuta ni nzige waingie. Amen. Amen. Danieli akashikwa, akarushwa ndani tupuliu. Simba mdomo inafungwa, mdomo inafungwa, wakanyamazishwa wote, wakawekea Danieli ulinzi. Mfalme hakulala usiku huo. Na hakujua Mungu wa Danieli yako. Hakujua Mungu wa Danieli yako. Alipoamka asubuhi alikuwa anataka aone mifupa. Aliona simba zimekaa na Danieli amesimama. Kila kinasababisha Danieli amesimama katikati ya simba, rubber stamp. Rubber stamp, amewekwa muhuri wa Mungu. Yule mtu anawekwa muhuri wa Mungu ni mtu mwenye haki mbele za Mungu. Na Mungu asifiwe sana. Nimeongea na bishop akasema niwasalimie. Pokeeni salamu ya bishop. Na Mungu asifiwe sana. Hivi karibuni atatutembelea hapa. Na itakuwa surprise. Na Mungu asifiwe sana. Na Mungu asifiwe sana. Sijui kama umewekwa alama ya Mungu. Na yule mtu anawekwa alama ya Mungu ni yule mtu mwenye haki. Yule Mungu anaenda sawa sawa na neno la Mungu. Yule mtu ambaye haibii Mungu ndio yule amewekwa rubber stamp. Na kuna uwezekano hukuwa unaibia Mungu, lakini umeanza kuibia Mungu. Ile rubber stamp ulikuwa umewekwa imeanza kufutika. Nimesikia chairman akisema ataweka record pale ya wale wa mkesha na wale wa mavuno. Sasa hiyo ni ya kwanza na ya pili. Ya tatu tutaweka ya tithe. Mwache tu kusema bishop wangu, bishop wangu, na ikifika kwa tithe ya mtoi. Lakini hii ninaongea si kitu kile kitaonekana. Wale wako kwa roho ndio wataona. Na mashetani na kujanga katika ulimwengu wa roho. Sasa ikikuja inakuja inakuja napiga hodi, hodi, oh, hapa hapana. Hodi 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 hapa sawa.
Zinavamia, zinaanza kuuma. Wakiangalia tu wanaona moto unawaka. Na wakifika mahali sasa moto ilikuwa na imezima, wanakaa waongojee moto izime. Ikizima wanaingia. Na huyu mtu sasa alikuwa amelala, akiamka songeza hiyo moto ianze kuwaka, waone moto, wanatoroka. Mtu awekwe alama ya Yesu Kristo. Na kuwekwa alama ya Yesu Kristo, tafuta uhusiano na Mungu. Anza kufuata sheria za Mungu. Kile kinapatikana kwa mikono yako si chako, 10% ni ya Mungu. Anza kwenda matendo ya Mungu. Wachana na TV. Sio hii. Hiyo ingine. Sasa siuingie YouTube uone Holy Power mahubiri ya kutokea ni mwaka jana Januari ama mwezi wa nne, uyaone yote ukiifuata pole pole. Haya sasa, kwa sababu na pesa unataka kutuma sadaka, tuma kwa namba yangu. Sababu na pesa unataka kutuma sadaka. Mimi sitakudanganya, ukinitumia 1000 nitakupatia 50,000. Hapo ndio mimi ninasema serikali yetu ya Kenya inalala. Watafunguliwa macho baadaye na wanaanza kusema makanisa za siku hizi. Makosa ya mtu mmoja wanaweka kwa watu wote. Si watu, si shahidi wako. Shahidi waende watume tu. Watume tu 1000, wengine watume 500, alafu waongoje watapewa ama hawatapewa. Alafu pia waende wakae na yeye na wamuulize, na wewe hizi pesa unakaa watu umetoa wapi? Na waseme mimi nilituma hii, mimi nikatuma hii huko nipatie. Amen. Mstari wa 6 unasemaje?
Na siku ile wanadamu watafuta mauti, wala hawataiona,
Watatafuta mauti wala hawataiona kamwe.
nao watatamani kufa, nayo mauti itawakimbia.
Watatamani kukufa, itawakimbia. Amen. Afadhali nikufe. Wewe hujasikia Julius analia anasema yule analia angekufa afadhali mimi nikufe. Pastor Jordan anasema oh, pale ya fulani akufe mimi ndio ningekufa. Kifo akikufati wewe. Pastor Waweru anasema kai, afadhali mama yangu vile alikufa, afadhali hata mimi ningekufa. Sasa inakukimbia. George anasimama anasema kai, sasa si afadhali hata mimi ningekufa kwa sababu mimi napitia mambo mengi. Kifo inakukimbia. Na Mungu asifiwe sana. Wewe utaona mtu anatembea anatamani anasema hii sanduku nikikufa haki mimi naweza nunuliwa tu hii sanduku. Mpaka natamani nasimama na iangalia kana kwamba natamani nini? Nguo. Patia hiyo sadaka makofi mazuri. Wanaolala waseme amen. Wanaolala waseme amen. Patia hiyo sadaka makofi mazuri. Mauti itawatoroka. Yaani Tom utasimama mpaka useme yenye napitia hii yote afadhali hata kama nimekufa. Na kifo ikikuona inatoroka mbio hautakufa. Shata afadhali vile fulani alikufa mimi ndio ningekufa. Hautakufa. Utakimbia hata kwa gari. Wewe utaona mtu anaanguka kutoka ghorofa 6 mpaka chini na akufe. Hamjasikia hiyo? Kutoka ghorofa 6 na hata havunjiki. Na anaanguka na anaanza kujipangusa mpaka wanashindwa nini. Kimuuliza, ulianguka wewe mwenyewe ama kumekwaje? Ama mtu amekusukuma? Anasema hapana. Mimi penye nimefikia mimi niwache tu nikufe. Na kuna mwingine anaanguka kwa accident tu kutoka ghorofa tu mpaka chini anakufa. Mapepo inakushika tu. Hautakufa na unafika chini unaanguka unajipangusa, kai ni mimi nimeanguka kutoka huko juu. Na Mungu asifiwe sana. Hapa kuwezi kosekana na watu hapa. Kuwezi kosekana na watu. Anapanda kwa ghorofa anaenda mpaka juu alafu anasikia karoka na kumwambia ukishirusha tu huko chini si utakufa. Yeye unaweza kukufa. Alafu anaona ajirushi anasikia hapana, wache niwache tu. Anatamani kukufa lakini kifo kinamtoroka. Ni kwa sababu rubber stamp ya Mungu iliondoka. Nzige wameingia kwake wanamuuma. Nzige huuma mtu namna gani? Angalia wewe mwenyewe umeenda ukaanza kukopa madeni. Kwa mshwari, sijui kwa wapi, ukakopa, ukakopa, huku ukakopa. Kisikia tu sasa.
Kisikia tu nani amesema alishinda nusu milioni, unafika kwake nikopeshe 30,000 utakurudishia. Sasa yote utakopa. Alafu sasa ikifika wakati wa kulipa, mapato yako ni kidogo, hakuna. Sasa unakaa unaanza, hata afadhali nikufe, ndio hii madeni isinione. Naye kifo kitamani kukufa, unapata imekutoroka. Na Mungu asifiwe sana, sababu Mungu amesema uteswe lakini hautakufa. Hey, ambia mtu kwa kabila ya kweli, utateseka lakini hautakufa, sababu ni Mungu ameamrisha. Amen. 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 Patia Yesu sadaka makofi mazuri. Mstari wa 7.
7.
Yes.
Na maumbo ya hao nzige yalikuwa kama farasi waliowekwa tayari kwa vita, na juu ya vichwa vyao kama taji mfano wa dhahabu, na nyuso zao zilikuwa kama nyuso za wanadamu.
Ni nzige lakini zinakaa wanadamu. Na wamewekwa tayari kama farasi wa
Vita.
Kuna mtu anajua farasi wa vita wanakuanga aje? Julius, wanakuanga aje? Farasi wa vita.
Ni mtu wa wanajeshi wamevaa kitu kama chuma kwa kichwa. Ni mtu wa kupigana mwenye kupeleka farasi akiwa amevaa kama mavyuma na ana masword. Rais wa vita wako tayari, ambapo ule mtu amempanda ndiye ameshika hiyo kama ambapo akiwacha hivi anaenda vita.
Anaenda vita.
Wako ready kuenda vita.
Yote tu, yani wamekaa standby.
Mpaka wako na viatu ya chuma.
Na viatu ya chuma. Na farasi wa vita hutumika sana hapa Kenya wakati gani? Haki yetu. Na Mungu asifiwe sana. Sababu kuna sehemu utaepa uingie gari haiwezi ingia. Farasi itaingia. Na farasi itaingia, yule amekalia farasi ako na kiboko. Akikuchapa hapo unasikia imekuja mpaka huko. Na uwezo ukakimbia kushinda farasi. Na Mungu asifiwe sana. Sasa siongei ile farasi ya vita. Zile nzige tunaongelea, zile za kukutesa, ziko tayari kama farasi ya kwenda vitani. Yaani zimekaa standby. Zimekaa standby. Hapa Kayole, enda usimame pale na ulipue kabunduki juu. Twa! Inaweza kukaa hata nusu saa hutaona mtu. Sababu hakuna maaskari wale wamekaa tayari. Lakini sasa enda State House huko, hata kabaluni tu na watoto wanacheza na watu. Ukiwa kwa gari yako tunaurusha juu, twa! Magari zote zitasimamishwa. Maana security yuko huko standby. Na Mungu asifiwe sana. Na sasa ya Mungu je? Sasa kwa sababu hizi nzige yule amewachilia ni Mungu. Na amesema zitauma watu kwa kipindi ya miezi ngapi? 5. Na zikikukula zikumalize. Na tunaweza pata mtu ana kinonda, kinonda inachimbwa tu ikienda, ikienda, ikienda. Mwingine nywele inang'oka tu ikienda. Na Mungu asifiwe sana. Na mwingine hata watoto wanamtoroka. Nzige zinaingia. Na Mungu asifiwe sana. Nzige zikiingia, mama fulani ziingie kwako, hata kaumbwa kako katakukimbia na kakimbia kwa chele. Hata uende ununue mfupa kubwa, sasa uite kakuje, unataka kakulia kwako. Ndio kazoea kwako. Ukaonyeshe ndio hii na ingine ndio hii nimekuwekea kwa sufuria utakula jioni. Kana pepa hii umekapatia, kanakimbia nayo kwa chele. Na kanaanza kupwekea huko. Wow, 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 wow. Kakimaliza hiyo mfupa ukiitana katakuja tena. Na Mungu asifiwe sana. Sijui kama unanielewa. Nzige. Hakuna roho mbaya kama ya nzige. Unaweza tibiwa kwa kila hospitali hautapona. Unaweza tembea kwa makanisa umalize na hautapona. Sababu haujagundua tatizo lako linatokea wapi. Na Mungu asifiwe sana. Sasa sitaki ile ya kutuma kwa TV. Jaribu hii madhabahu leo. Waambie Mungu, huenda ikawa ni mimi mwenye nzige zinauma. Huenda ikawa ni mimi.
Huenda ikawa ni mimi. Na Mungu ninakumbuka, mtu afanye mkutano aanze kukumbuka. Nilipoingia Holy Power, angalia vile uliomba upate mzee. Ile maagano uliweka kwa Mungu ndio ile unafanya. Angalia vile uliomba upate mke. Ile maagano uliweka ndio ile unafanya. Angalia vile uliomba upone. Ile maagano uliweka ndio ile unafanya. Angalia ile maagano uliweka ukiomba kazi. Vile ulipata kazi ndio vile unafanya. Umegeuka. Simama, mstari wa 7 malizia. Alafu watu wasimame. 7 ama 8.
8. Nao walikuwa na nywele kama nywele za wanadamu,
Walikuwa na nywele kama za wanadamu, wanawake.
wanawake, na meno yao yalikuwa kama meno ya simba.
Sasa unaona wale wako nzige wako tayari kama farasi wa kwenda vita, na nywele zao ni nywele kama za wanawake. Kwa lugha nyingine ni marasta. Inatisha. Inatisha. Na meno yao ni kama meno ya simba.
Simba.
Yaani ni kitu kila hawezi ukaangalia. Ona sura imekaa ya mtu, meno kama ya simba, nywele kama za wanawake. Kai. Ningekuwa mwanamke leo ningeenda ninyoe nywele na nifunge kitambaa. Ama hiyo nywele niko nayo na nifunge kitambaa.
Nao walikuwa na dirii kifuani kama dirii ya chuma, na sauti ya mabawa yao ilikuwa kama sauti ya magari ya farasi wengi waendao kasi vitani.
Yeah. Yaani wakikuja ni mgurumo inatisha. Hata kama ulikuwa unaanza kuomba Mungu mfalme wa wafalme, ninavunja madhabahu yote, ile mgurumo unasikia tu nywele inasimama, umekosa maneno. Ukijikasa unasikia ni kama unataka kutapika, unanyongwa, unawacha maombi. Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Yule mgonjwa alipeleka kule juu arudisha hapa chini. Na Mungu asifiwe sana. Anga yako inafungwa. Usingizi unakuja mzito. Ama umepanga utaomba, ugomvi inatokea. Kisirani inatokea. Maombi inaisha. Jirani anatokea tu anaanza maneno. Sasa unalala, nalala tu kama ningemkonga, lakini sasa naogopa serikali. Umeomba vile ungeomba. Maana kuna nzige wamekaa tayari wa vita kusababisha wewe uendelee kukaa kwa mateso. Aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Ati natamani kila mtu asimame, na unaposimama ujiandae kwa maombi. Ile vita iko mbele yako, hautaweza peke yako. Ni Mungu akusaidie tu ushinde vita. Ni Mungu akusaidie akupiganie, akuondolee zile nzige ziko mbele yako. Unaweza angalia ile hali uko ndani uelewe, si wewe, si wewe. Hii mateso umeteseka imekwenda sana. Hii kipindi uko ndani imeenda sana, imeenda sana. Kuna uwezekano kuna mahali ulikosea Mungu, na ulipokosea Mungu akasema huyu mtu atakuwa chini ya mateso kwa miezi 5, kwa miaka 5. Magonjwa yako hauponi sababu hauna rubber stamp. Naomba mwambie Mungu kuanzia leo niwekee rubber stamp. Maadui wakikuja wasinione. Maadui wakikuja wasione. Wanaponiona waone moto unawaka. Kumbuka Musa ametuambia
Yako ni muujiza, maisha yako ni muujiza, maisha yako ni muujiza, maisha yako ni muujiza.
kwa hizo mikono ameinua, anza kuitisha, anza kuitisha, anza kuitisha. Kaa tayari kupokea, kupokea chochote kilichotoka katika maisha yako, kilichotoweka katika maisha yako. Anza kupokea, anza kupokea kwa hizo mikono zako, anza kupokea chochote kilichotoka kwa hizo mikono zako, anza kuitisha. Kaa tayari kupokea, By powers. Vizuizi vyote, vizuizi vyote vinaondoka, vizuizi vyote vinaondoka. Kila aina ya madhabahu, kaa tayari kupokea kwa hiyo mikono yako. Pokea, nasema pokea, pokea, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo pesa yako, ndio hiyo pesa yako, ndio hiyo pesa yako kwa hizo mikono zako. Kipawa ndio hicho, pokea hiyo kipawa, pokea hiyo kipawa, pokea hiyo kipawa, pokea hiyo mafuta, ukatumike, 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 ukatumike. Nasema pokea, nasema pokea, pokea hiyo kazi yako, pokea hiyo kazi yako, pokea, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Inavunjika yote, inavunjika yote, inavunjika yote, inavunjika yote. La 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 la. Toka huyo mguu yake. Inavunjika pale nyuma, inavunjika, inaanguka. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Tuma moto kule, tuma moto kule, tuma moto kule. Kaa tayari, kaa tayari. La, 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 la. Oh, inavunjika yote, inavunjika yote, yote inavunjika, inavunjika. Haijalishi kuwa ilijengewa wapi, haijalishi kuwa ilijengewa wapi, inavunjika yote, inavunjika yote. Kaa tayari, kaa tayari. Falme zote za shetani, kila aina ya madhabahu, simama, inavunjika yote. Oh, simama, simama hapo. Haijalishi kuwa walienda kwa mganga gani, haijalishi kuwa ni madhabahu gani walijenga, haijalishi kuwa ni nzige gani imeinuka kwako. Neema ya Bwana inatosha. Madhabahu inavunjika yote, madhabahu inavunjika yote, madhabahu inavunjika yote. Hiyo roho ya umasikini, hiyo roho ya umasikini inavunjika. Kuna nguvu za Mungu, kuna nguvu za Mungu, kuna nguvu za Mungu. Gusa, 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 gusa kwa imani. Operation, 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 operation. Musako umeanza, musako umeanza, musako umeanza. Kila aina ya falme zote za shetani, kila aina ya mazingaumbwa yote, kila aina ya mazingaumbwa yote inachomeka, inachomeka, inachomeka. Musako wa Bwana, musako wa Bwana, musako wa Bwana. Roho ya kuteseka, roho ya kuhangaika, by power, chapa yote, chapa yote, chapa yote, chapa yote kule nyuma, chapa yote, chapa yote inaanguka, chapa yote, chapa yote by power. Yes, kuna nguvu zinatembea. La, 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 la. Kuna nguvu zinatembea, kuna nguvu zinatembea. Oh, by power. Inavunjika yote, inavunjika yote. Operation, operation, huo ni msako. Kila aina ya madhabahu iliyoinuliwa kinyume na maisha yako, kila aina ya madhabahu inayozungumza kinyume na kazi yako, kinyume na watoto wako, iko mateka, iko mateka, iko mateka. Chafua yote, chafua yote, chafua yote, chafua yote, chafua yote, chafua yote. Oh, nguvu za Mungu, nguvu za Mungu ndio hizo, nguvu za Mungu zinashuka, nguvu za Mungu zinashuka, nguvu za Mungu zinashuka.
Nyara falme zote za shetani. Inua mikono zako juu. Oh yes. Angalia kwenye madhabahu. Naachilia vyovyote vilivyopotea kwa mikono yako. Naachilia uzima, naachilia uponyaji, naachilia na kazi. Urejesho ufanyike kwa maisha yenu katika jina la Yesu. Watapigana na nyinyi lakini hawatawaweza. Watapigana na wewe lakini hawatakuweza. Watashindana na wewe lakini hawatakuweza. Iko mateka. Aliye na imani, aliye na imani, aliye na imani, ainuliwe sasa, ainuliwe sasa, ainuliwe sasa. Pokea ndio hiyo, pokea ndio hiyo, pokea ndio hiyo, pokea ndio hiyo, pokea ndio hiyo. Na waliofungwa wanafunguliwa, waliofungwa wanafunguliwa. Mtakatifu watakatifu, hizi mikono wamekuinulia. Kutana na hitaji la kila mmoja. Amani, baraka, uzima unaotoka kwako waandamana na kila mmoja. Wabarikiwe waingiapo, wabarikiwe watokapo, tangu sasa na hata milele. Maadui wote tunawaweka chini ya miguu zao katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba yangu kwa kuwasaidia na kuwaweka huru. Asante Baba yangu kwa kuwakumbuka hata katika nyumba zao. Hizi mikono wamekuinulia, weka alama juu yao, alama ya ushindi, alama ya ushindi, alama ya ushindi kwa hizi mikono. Weka alama ya ushindi kwa hizi mikono, weka alama ya ushindi. Asante Baba yangu kwa uwezo wako na ushirika wa Roho Mtakatifu, na kila mmoja aseme amen. Tupatie Yesu sadaka makofi mazuri. Uko hapo chini umefunguliwa, simama katika jina la Yesu. Uko hapo chini umefunguliwa, simama katika jina la Yesu Kristo. Simama, umefunguliwa. Na kama hujafunguliwa utaendelea kulala. Kuna watu wamefunguliwa. Haujafunguliwa basi kile kinaishi ndani mwako kiteseke. Ile madhabahu inaishi ndani mwako iteseke katika jina la Yesu Kristo. Isumbuke katika jina la Yesu Kristo. Roho zote za mauti, roho zote za mauti, roho zote za mauti, teseka, teseka, wamekamatwa. Teseka,